Katika maziara mtaa wa Walmer kwenye mji wa bandari Port Elizabeth nchini Afrika Kusini, Andisiwe Mbelekane anaenda kwenye kaburi la rafiki yake Cindy Kamanda aliyebakwa kisha kuuawa kikatili miaka 7 iliyopita. Kila kukicha Mbelekane pamoja na vijana wengine wa kike Afrika Kusini huhofia maisha yao.
Young girls are vulnerable, are living in fear. We are safe, we are not safe anywhere, even in our own homes.
Wasichana wako hatarini, wanaishi kwa woga. Hatuko salama hata kwenye majumba yetu. Kwa hivyo ninahofia kuhusu dada zangu, wasichana wadogo na kwa kila mtu wakiwemo watoto ninaoshirikiana nao.
For everyone, for the children I even work with.
Mbelekane ni mwanaharakati wa kupinga dhuluma dhidi ya watoto katika kampeni ya vijana wa mtaa wa Walmer. Kampeni hiyo ilidhaminiwa na shirika lisilo la kiserikali la Masifunde. Mbelekane anawahamasisha vijana 16 wanaowasaidia wenzao waliodhulumiwa. Leo anakutana na watoto watatu wanaharakati katika maabara mtaani. Wanataka kutengeneza video fupi kufikisha ujumbe kupitia mitandao ya kijamii kuhusu jinsi ya kuripoti dhuluma za ngono.
Giving young people a voice and encouraging them,
Tunawapa vijana sauti na tunawahimiza kuhusu njia za kuzungumza na kuwahamasisha kuhusu dhuluma dhidi ya watoto na za kijinsia kwa njia inayowafaa, tukitumia maarifa na vipaji vyao.
using their skills, using their talents.
Video zao ni maarufu. Vijana kote Afrika Kusini huzitizama na kutoa maoni, wakielezea yaliyowakumba wenyewe kuhusu manyanyaso ya kingono na wengine huomba msaada.
So that is why I say, stand up, take an action, and speak for yourselves.
Leo ni zamu ya kurekodi ujumbe wa Jack Ayabonga.
But we should speak up.
Tunapaswa kuzungumza na tuelewe nini maana ya dhuluma. Hupaswi kulichukulia kiurahisi.
You mustn't take it lightly. Thank you.
Jack anatumai ataweza kuhamasisha wanaume na wavulana kuhusu suala la manyanyaso ya kingono kwa sababu ni muhimu kwa wote hadi wanawake.
Yo! 1 minute. I think we as men should unite to stop women and child abuse, because I think this is something that might destroy our future as a nation.
Nafikiri sisi wanaume tunapaswa kuungana kukomesha manyanyaso kwa wanawake na watoto, kwa sababu ni jambo linaloweza kuharibu mustakabali wetu kama taifa.
Dhuluma iliharibu maisha ya Amahle Gladile ambaye alikuwa mwanachama wa mpango mwingine wa polisi nchini Afrika Kusini wa kupinga machafuko. Amahle alikuwa mwanaharakati wa usalama shuleni, lakini aliendelea kuteseka kimya kimya. Kwa miaka mingi alinyanyaswa na mtu wa familia. Mnamo Agosti mwaka jana alijiua alipogundua ana mimba. Katika mpango wa Masifunde mtaani Walmer, watoto wanaharakati hukutana kwa njia ya video na marafiki wa Amahle kutoka kundi jingine la vijana.
Instead of like talking to her.
Closely with the Provincial Commissioner of the Eastern Cape.
On your speech that
Kifo chake kilichochea makundi haya mawili kushirikiana kupaza sauti zao. Vijana hawa hujitolea kupinga manyanyaso ya kingono kama hatua ya kumkumbuka Amahle na kuhakikisha kifo chake hakiendi bure.
Because her story isn't just her story.
Kwa kisa hiki si cha kipekee, ni kisa cha wengine pia. Kinatupa sababu zaidi ya kuendelea mbele. Kwa sasa tunaweza kushirikiana zaidi na watu wengine ambao hawako nasi mahali sawa. Lakini tunajua visa hivi hufanyika, kwa hivyo tunaendelea na pambano.
We just keep pushing the legacy.
Akiwa makaburini Walmer, Mbelekane huingiwa matumaini kwamba juhudi za Amahle zitawahimiza wahanga wengine wa manyanyaso kuzungumza. Mara nyingi dhuluma za kingono hufichika kwa sababu waathiriwa wanahofia kuwataja waliowadhulumu. Ujumbe wa kundi hili ni wazi: tuna haki ya kusikizwa.